Nikianza na gazeti la Habari Leo inaandika neema ya gesi sasa ni dhahiri. Kikwete azindua mitambo ya kuichakata ya Madimba itachochea umeme wa uhakika, ukuaji wa viwanda. Waziri asema utazalisha ajira 1363 mkoani Mtwara. Rais Jakaya Kikwete jana alizindua miundombinu ya kuchakata na kusafirisha gesi asilia kutoka Mtwara na Songosongo hadi Dar es Salaam kupitia Somanga. Habari katika picha inaonyesha sehemu ya miundombinu ya kuchakata na kusafirisha gesi asilia kutoka Mtwara na Songosongo hadi Dar es Salaam kupitia Somanga iliyoko katika eneo la Madimba mkoani Mtwara. Hili ni gazeti la Habari Leo. Majira lenyewe linaandika upinzani ondoeni hofu, wasema Dr. Nchimbi. Magufuli awavaa wabunge CCM, Dr. Shein amtikisa Seif. Habari katika picha inaonyesha mgombea urais wa Chadema na Ukawa Edward Lowassa akiwahutubia wananchi katika mkutano wa kampeni uliofanyika kwenye uwanja wa Sabasaba Tarime mjini mkoani Mara hapo jana. Hili ni gazeti la Majira. Mzalendo lenyewe linasema Ukawa sasa kiwewe, ni baada ya ngome zao tegemeo kubomolewa. Ndivyo linavyoandika gazeti la Mzalendo. Uwekezaji PPF wa Mkuna JK ni serikali imesema inafurahishwa na mfuko wa pensheni wa PPF unavyofanya uwekezaji wenye tija na unaozingatia miongozo inayotolewa na Benki Kuu ya Tanzania BOT na Mamlaka ya Usimamizi na Udhibiti wa Mifuko ya Hifadhi ya Jamii SSRA. Habari picha inamwonyesha mjumbe wa kamati kuu ya CCM Dr. Emmanuel Nchimbi akihutubia mkutano wa kampeni katika viwanja vya Mwembeyanga, jimbo la Temeke, jijini Dar es Salaam hapo jana. Hili ni Mzalendo. Nipashe lenyewe linaandika Ukawa wagonga mwamba NEC, ndivyo linavyoandika gazeti hili la Nipashe asubuhi ya leo. Lakini pia habari picha inamuonyesha ugombea urais kupitia Chadema anayeungwa mkono na Ukawa Edward Lowassa akihutubia wananchi katika mkutano wa kampeni kwenye uwanja wa Sabasaba mjini Tarime mkoani Mara hapo jana. Hili ni Nipashe. Mtanzania lenyewe linaandika urais wa Dr. Magufuli Lowassa watikisa dunia, ndivyo linavyosomeka Mtanzania katika ukurasa wake wa kwanza. Jambo Leo linaandika marufuku yasema NEC yasema hairuhusiwi kulinda kura mita 200 kuvaa sare, yaonya wagombea kufanya kampeni siku ya uchaguzi, yaorodhesha wanaotakiwa kuwepo baada ya kupiga kura. Ndivyo linavyosomeka gazeti hili la Jambo Leo. Lakini hapa inasema tutashinda, ni kauli za viongozi wa CCM wakati wa kampeni ambazo zinaingia siku 13 za mwisho. Ndivyo linavyosomeka gazeti la Jambo Leo asubuhi ya leo. Na sasa tuzigeukie kurasa za michezo kwa magazeti haya yaliyotufikia asubuhi ya leo. Kurasa dondoo za magazeti, kurasa za michezo. Habari Leo linaandika Stars maliza kazi. Ni kikosi cha soka cha timu ya taifa Taifa Stars kinashuka dimbani leo alasiri kwenye uwanja wa Kamuzu Banda mjini Blantyre kukabiliana na wenyeji wao Malawi The Flames katika mechi ya marudiano ya hatua ya kwanza kuwania kufuzu kwa fainali za kombe la dunia mwaka 2018 nchini Urusi. Kayumba ashinda Bongo Star Search, linaandika gazeti la Habari Leo. Uongozi Yanga wanawa kwa Bosu Coutinho, ndivyo linavyosomeka Habari Leo michezo. Majira ya michezo lenyewe linabebwa na habari inahusiana na Taifa Stars, kazi moja tu leo. Haya ndivyo linavyosomeka Majira. Mzalendo michezo yenyewe linaandika ni kufa na kupona Taifa Stars leo inashuka dimbani kupambana na Malawi, ndivyo linavyosomeka gazeti hili la Mzalendo. Nipashe michezo, kocha Pluijm na mkumbatia Bosu, tunaimaliza asubuhi ili kupunguza presha. Kocha Mkwasa amesema watahakikisha Taifa Stars wanafunga goli la mapema. Haya ni Nipashe hilo. Mtanzania kwa upande wake na lenyewe linaandika Stars mbele kwa mbele, ndivyo linavyosomeka gazeti hili la Mtanzania michezo. Jambo Leo michezo, Stars kanyaga twende, Kayumba lamba milioni 50 BSS, TANAPA nao waipa nguvu TASWA, linaandika Jambo Leo. Spoti Leo, gazeti mahususi kwa habari za michezo na burudani, lenyewe linasomeka Simba Sports Club yaifanyia umafia Mbeya City, Kaseja ang'aka, Yanga yaimaliza Azam FC kikatili, Stars wao ni kazi tu Malawi, ndivyo linavyosomeka Spoti Leo. Dimba na lenyewe ni mahususi kwa habari za michezo na burudani pekee. Usajili dirisha dogo Simba, linaandika Yanga yaiendea Azam mafichoni. Nitimishe kwa gazeti la Reteraha lenyewe linaandika Yanga chini kwa chini, vifaa vitano kuimarisha Arsenal Januari. Simba ya hesabu saa 3 Mbeya.